Naitwa Dr. Samuel Seseja, daktari bingwa wa upasuaji magonjwa ya kinywa na meno, natokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Tuko hapa Iringa toka tarehe 2 ya mwezi wa 12. Na siku ya jana tumefanikiwa kumfanyia upasuaji baba wa miaka 54 ambaye amesumbuliwa na uvimbe juu ya pua kwa muda mrefu sasa. Uvimbe huo ulianza kama kipele, amekuwa kikikuna na kikaendelea kukua kwa ukubwa, hali ambayo ilipelekea pua yake kukandamizwa na kuzibwa kabisa. Ilikuwa inampa changamoto hasa kwenye wakati wa kupumua, lakini pia hata muonekano kwenye jamii yake. Baba huyu tuliweza kutoa uvimbe kwa kushirikiana na madaktari wengine, madaktari wa dawa za usingizi na ganzi pamoja na wauguzi. Tulifanikiwa kutoa uvimbe unaokadiriwa kuwa na kilo 1 au moja kasoro hivi, na hali yake kwa sasa inaendelea vizuri, muonekano wake umerejea na naamini tumemrejeshea tabasamu. Hali aliyokuwa akijisikia ya kutokuthaminika kwenye jamii itamrudishia kujiamini kwa muonekano alionao kwa sasa. Nitoe wito kwa watu ambao bado wenye matatizo au changamoto za kufanana na hizo waweze kufika kwenye kambi hii hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ili waweze kupata huduma hizi ambazo zimesogezwa kwao kwa ajili ya kurejesha tabasamu zao. Asante sana.
Naitwa Atanasi Eli Maruli. Uvimbe huu ulianza kama kipele, nikawa na kikuna kinapungua, na kikuna kinapungua, kikawa nikikuna kinaumuka kinakuwa kikubwa. Nilivyoenda Ilula Itunda ndo wakanipa rufaa kwamba nenda government. Nilivyofika hapa wakaniambia hebu subiri madaktari bingwa wanatoka Dodoma, uje Jumaa tarehe 2. Ndo nilikuja siku ya Jumatatu. Kweli walinipima nikalazwa. Jana Mungu kasaidia nikapatiwa matibabu. Baada ya kutolewa nimeona wala maumivu sio ninayo mengi ya kutosha. Niliyaona jana, leo siyaoni maumivu yoyote kabisa mwilini, na uzito wote umepungua. Serikali kwa kweli naona kama kweli inaweza kikazi, imenisaidia mpaka nimefika sehemu hii, kwamba serikali kweli ina madokta bingwa kweli Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana.